Shoga yangu.
Yamekuwaje mambo yalomkuta shoga yangu Zuu?
Umekosa mambo shoga yangu. Mwenzio kajifanya angedele jombo, kaya vagaa mambo lele lele. Nakwambia ungekuwepo shoga yangu. Sipati kukwambia.
Yaani natamani ningekuwepo jamani, sijui ningeanzia wapi.
Shoga yako ametia akaufunga mtaa.
Haya mwenzangu mapya.
Shoga yako.
You don't look happy. I'm okay.
Ni kwa sababu ya babako?
I hate him.
Sio vizuri kuwachukia wazazi wako, maana sisi tunakosea lakini wanatusamehe.
Baada ya kutuchapa.
Unamchukia kama adhabu?
Natamani aondoke nyumbani.
Usitumie iPad, iweke mbali, utasahau kila kitu.
Kwa nini situmie iPad yangu?
Itakusaidia hutaona picha zake mbaya kwenye social media.
Kivipi?
Rafiki yako anaonekana anapenda watoto eh?
Yeah, na hata ukiangalia pia watoto wenyewe wanamfurahia, wanampenda pia.
Ni mwanamke.
Shem ni rafiki yangu, tulisoma wote chuo. Ni mtu mwema. Samahani, shemeji, tunaweza tukamzungumzia Nawanda kidogo?
Kama unataka kumwombea msamaha wala hata usijisumbue. Nimeshamsamehe na ndio maana niko hapa na watoto. Sawa.
Hey.
Kwa nini baba anapita mpaka kwenye mitandao?
Shoga yako ametia aibu, kaufunga mtaa.
Haya mwenzangu mapya.
Shoga yako alichofanyiwa nakwambia kawa mdogo kama nukta. Kafiligisa nakwambia haitoshi. Yaani shoga yangu ungekuwepo. Sijui tu.
Mume wangu.
Halo mke wangu. Uko nyumbani?
Niko nyumbani mume wangu.
Sasa nisikilize vizuri. Kuna rafiki yangu kapata majanga mtaani kwenu. Amefumaniwa na ameacha gari yake pale guest.
Hao ndio wao alofumaniwa mume wangu.
Wewe umejuaje?
Simu. Mimi nimepigiwa simu huku kuhusu, unajua tena watu wa mtaani kwetu. Wamenipigia simu wakaniambia hiyo situation.
Sawa, naomba ulifuatilie hiyo funguo pale, kama unaweza kumsaidia umsaidie, kwa sababu hiyo funguo na vitu vingine ameviacha pale kwenye ile guest.
Hata usijali babangu. Ngoja niende mimi nifuatilie. Sasa hivi naenda mume wangu.
Mbona mume?
Ni dunia ndogo.
Shoga, kumbe huyo alofumaniwa rafiki yake
Wewe.
Ndio mambo nasikia hapa sasa hivi.
Dunia ndogo hii shoga.
Kweli dunia ndogo ndugu yangu.
Tena makuu.
Haya.